Mapema wiki hii tulishuhudia msanii wa mziki nchini Tanzania, namzungumzia King Alikiba, akiposti masuala mazima ya kilimo na comment zikaa nyingi sana, maoni yakaa ni mengi sana. Imekuwaje Alikiba tena amehamia kwenye kilimo, vipi kuhusu mziki na mambo mengine kaa haya hapo ambayo ulikuwa ukijiuliza wewe? Lakini Alikiba aliweza kufunguka na akasema kwamba mziki uko pale pale na kilimo ni namna tu ameamua kujisogeza kutafuta fursa zingine ili kuendeleza na maisha ambayo siku zote tunatamani tena maisha mazuri. So Alikiba pia hapo tu alishia kwamba na kupitia mkutano wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Rais Samia Suluhu Hassan, pamoja na waziri husika wa kilimo, Waziri Hussein Bashe, Alikiba ameingia dili nono na wizara hiyo ya kilimo kupitia video clip ambayo alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na hapa nataka nikusikilizishe uone kila ambacho Alikiba ameingia makubaliano gani na wizara ya kilimo nchini Tanzania. Msikiliza Alikiba hapa akizungumza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Ninaomba nimkaribishe Ali Kiba. Ali na wenzake wameamua kujitolea kama vijana, watafanya kazi ya kukutana na kwenda kuongea na vijana na kuweza kuwaonyesha kwamba wao wenyewe, yuko Ali, yuko Mpoto, yuko Benpo, wanalima. Kwa hiyo at least wataenda kuongea na vijana kuonyesha kwamba wanafanya hizi shughuli. Karibu.
Naam, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, mimi nina foundation inaitwa Alikiba Foundation. Tuliingia makubaliano na Wizara ya Kilimo kwa kupitia mpango wa BBT kufanikisha na kiukweli vile vile kwa kusisitiza kwa jambo ulilosisitiza la kusema kwamba unataka Tanzania iwe ghala la chakula barani Afrika, ikiwezekana kidunia kwa ujumla. Sisi tumeliunga mkono, na kwa sasa hivi hapa kiukweli nisingeweza kupresent mambo yote, lakini ikikupendeza, tukipata muda tukitualika, tutaleta mradi na waandiko ambao tuliloandika la utekelezaji wa hii kampeni ambayo tunatakiwa tuifanye. Ni hayo, ila huyu hapa ni CEO wa Alikiba Foundation, na ajenda kubwa ni kilimo mkwanja, kwa sababu naamini ni lugha rafiki sana kwa vijana itakaowafikia, na ndio sababu tumekwenda kwa slogan hii ya kwa si hivi sasa tunasubiria na tutaenda kujibu hoja za na tutapokea maswali na kujibu hoja za vijana kupitia kilimo mkwanja ili tuweze kuongea nao vizuri. Ni hayo tu. Asante sana.
Nashukuru. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, baada ya hapa tutaendelea.
Naam, sasa Mheshimiwa Rais anaweza kupanda.
Umetoka kumsikiliza Alikiba kwa namna gani ambavyo amezungumza kwa umakini mkubwa sana. Nadhani ukisoma comment za watu ambao walikuwepo wanatazama hii kitu, unaona kabisa watu fulani hivi wanasema kwamba Alikiba anazungumza kwa utulivu na vitu vingine kama hizo, na wengine wakisema kwamba mshikaji anafaa hata kwa siku za mbele naye labda kiongozi kwa namna moja ama nyingine, au sio? Ndio hivyo bana, Alikiba sasa hivi na kilimo ni dam dam kabisa. Hebu dondosha comment yako katika sehemu ya comment hapo, niambie wewe unalizungumzaje hili swala kilimo mkwanja, slogan ya Alikiba Foundation wakihusishana na masuala mazima ya kilimo. Ndio hivyo bwana, vijana bwana, tugeukie pia kwenye fursa ya kilimo kwa sababu sasa hivi mvua ni nyingi pia, kwa hiyo mjini mambo ni mengi, jua ni kali, lakini ukijisogeza kwenye kilimo pia inakuwa ni kijanja zaidi, au sio? Jina langu ni Galaxy 96 Victor Madaha, that is my ID name, na hii hapa ni Bongo Plus TV. I'm out.